Interview zake ni pale anapokuwa site.
Lakini kwa maana ushawahi kumuona amekaa one to one na mtu?
Dr. Sioni. Haijawahi tokea.
Hayupo mwandishi amewahi kufanikiwa. Sasa kwa mantiki hiyo, sasa najua sitamuuliza hivi, lakini sasa nalichomeka hapa afu litajibiwa. Ndio nitakuwa nimefanya interview hiyo. Kwa hapo ndio nitakuwa na mimi nimefanya. Kwa mimi ndio nitakuwa mwandishi wa kwanza. Na hiyo iwekwe record vizuri, watu wa protocol ibebe hiyo. Waiweke vizuri, yani waiandike watu wa records. Ndio nitakuwa mwandishi wa kwanza kumuomba. Sasa hapa nitumie lugha ni kumtaka. Yaani hapo itakuwa nikisema kumtaka maana yake silitajibiwa, likijibiwa nasema nilimtaka waziri. Sasa hili swala la asilimia 10 kwa namna lilivyo na waziri mkuu namna ambavyo amewahi kulifafanua kipindi cha nyuma na kutolea maelekezo, nitaomba hilo la asilimia 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako, hili ndo swali sasa tunaomba utakapopata fursa hapo baadaye kuja kuzungumza, umma wa Tanzania kwa ujumla na wanakanda ya Ziwa wangependa kusikia msimamo na maelekezo ya jumla ya serikali kuhusu hiki kinachoitwa asilimia 10. Hilo swali limeisha mzee, usiliongeze hapo.
Yaani kwa tafsiri hiyo kauli ya serikali inatoka leo juu ya asilimia 10.
Sasa na unajua faida ya swali langu hili maelekezo yakitoka. Sasa huko utaniambia nini?
Na kuna kipindi mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Comrade Kawaida, aliwahi kutoa siku 7. Sasa hatujui ziliishia wapi, lakini kwa sababu leo yupo waziri mkuu, kauli inatoka.
Sasa okay, basi kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mara ya kwanza namuuliza swali waziri mkuu.
Vijana mpo.
Tunataka rekebisha swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunataka majibu ya hii asilimia 10. Hii asilimia 10, upi ni mwelekeo, msimamo na maelekezo ya serikali kwa vijana wa kina mama na walemavu kwa ujumla? Utakapokuja hapa tuambie. Kwa hiyo swali nimelifunga hilo, ndio swali moja hilo, na ndio mwandishi wa kwanza kuuliza swali kwa waziri mkuu.
Mkutano huu unafuatiliwa na viongozi wetu, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafuatilia pia mkutano huu, na amenituma kwanza kuja kuwashukuru wana Mwanza kwa kumuunga mkono wakati wote na kuhakikisha kwamba mnashiriki kikamilifu kwenye mipango ya maendeleo kupitia mipango inayowekwa na waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yenu na waheshimiwa wabunge vile vile ambao ni wawakilishi wenu wanapofanya haya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais anaungwa mkono pia na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye pia na yeye anawapongeza sana, anawashukuru kwa ushirikiano wenu na ana matumaini kwamba mtaendelea na utamaduni wa kuiunga mkono serikali yetu. Ndugu viongozi, lengo la kongamano hili nimefahamishwa kwamba ni katika kupongeza na kutambua mafanikio ya miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimefahamishwa pia kuwa kongamano hili ni huru na limewashirikisha wakazi na makundi mbalimbali kutoka mkoa huu wa Mwanza, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati na wadogo, kwa maana ya machinga, makundi kama bodaboda, wakulima, tunao wafugaji na wavuvi ambao pia wameshiriki, na mamalishe na babalishe, viongozi wa vyama vya siasa na wanahabari wenyewe ambao mko hapa, na wananchi wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki kwenye tukio hili. Hii ina maana kuwa inatoa nafasi ya kusikia kutoka makundi yote. Natambua kama nilivyosema awali, kama tungekuwa tumekaa muda mrefu tungeweza kusikia kila kundi linasema nini juu ya kuridhishwa kwa utendaji wa rais wetu katika kipindi cha miaka 3. Hili nalo napenda kulisisitiza kwa sababu najua bila nyie kueleza yale ambayo mnaona kama kweli yametekelezwa, bila nyie kueleza kwamba eneo hili ni mapungufu, sisi hatuwezi kufanya vizuri. Na ndio kwa sababu mimi kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu ndani ya serikali niliamua kukubali mwaliko huu nilipopata mwaliko kuja Mwanza leo maalum kwa ajili ya kuja kushiriki na nyie na kupata maoni yenu ili tukafanye maboresho ya Ndugu Viongozi, kama ambavyo nimesema, na kwa kuanza kuipongeza kamati hii na ambayo mafiga matatu wao wanasema ni miaka mitatu ya Dr. Samia, lakini sisi ndani ya serikali na chama chetu ambacho kimetupa majukumu ya kutekeleza kule Chama cha Mapinduzi, mafiga matatu ina maana ya rais, wabunge na madiwani. Kwa hiyo jambo hili lina maana kubwa sana. Hili jina lina maana kubwa mbali ya miaka mitatu. Sasa naamini kwamba baadaye mafiga yatabadilika, yatakuwa manne, matano, lakini mafiga matatu, mimi nakusihi uendelee na jina hili. Hili jina linafanya tathmini ya jumla ya utendaji wa rais, wa bunge na madiwani ambao ni wawakilishi wa Tanzania kote nchini. Kwa hiyo jina lako liwe endelevu, kwa sababu linaonyesha namna ambavyo rais anafanya kazi, wabunge kwenye maeneo yenu na madiwani kwenye maeneo yenu. Huwezi kutenganisha utendaji wa mbunge na diwani kwenye maeneo yenu na mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wazo la kusema taasisi hizo mafiga matatu ni wazo zuri na limelenga kuona umuhimu wa viongozi kwenye makundi haya kuleta mafanikio kwenye maeneo yetu. Kongamano hili limeeleza mengi na nyinyi mnajua mambo mengi yaliyofanikisha kwenye utawala huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu anafanya mageuzi makubwa ndani ya serikali, kiuchumi, kisiasa, kijamii, utawala bora, lakini pia na usawa wa kijinsia ambao yeye ameusimamia katika utawala wake. Dr. Samia amefanya maboresho haya. Tumpigie makofi Dr. Samia kwa kazi nzuri. Na hizi fedha ambazo zimeingia hapa zaidi ya bilioni 10 hapa mkoani Mwanza kwa ajili ya kuimarisha hospitali ya Sekou Toure nimesema, na kujenga jengo la kulaza wagonjwa zaidi ya vitanda 261 Sekou Toure. Kila kitu kinapatikana hapa. Mimi nasema wana Mwanza mlikuwa na sababu zote za kuitisha kongamano hili, lakini na kuyasema mlioyasema hapa. Na mimi nawaunga mkono kwa hayo mlioyasema hapa kwamba mkoa huu umepata manufaa makubwa na uongozi pia wa awamu ya sita. Kwenye sekta ya elimu ndio sisemi, na wote ni mashahidi. Leo niambie ni kata gani haina sekondari? Na zile kata kubwa zina sekondari zaidi ya moja. Na fedha nyingi zimeshaletwa hapa kuongeza shule kwenye maeneo yenu. Huku tukiwa na mipango madhubuti, mpango wa elimu bila malipo kutoka chekechea mpaka kidato cha sita, imeelezwa na profesa pale vizuri tu. Lakini tunapokwenda huko tunaimarisha sasa upatikanaji wa elimu kijinsia baada ya kuwa na shule nyingi. Sasa tunaimarisha watoto wa kike, wa kiume, wote lazima waende shule. Na hili nataka niwaambie wana Mwanza, mtoto ni wako, kwenda shule ni lazima, sio hiari yako. Mtoto ni wako, kwenda shule sio hiari yako, ni lazima. Na wala usijidanganye katika hili ukamwacha mtoto wako ana miaka 5, 6, 7, 8, unampa maandazi kwenda kuuza stendi, unasema huyu ni mwanangu, utaishia jela. Mtoto wa Kitanzania ni lazima aende shule. Mtoto wa Kitanzania ni lazima aende shule. Kwa hiyo tumejenga shule nyingi na bado kazi inafanywa. Na huko kwenye shule sasa tunaimarisha ufundishaji na ujifunzaji masomo ya sayansi na teknolojia, hesabu na masomo mengine yote ambayo yanakwenda kwenye ufundi.
Leo uko Mwanza, lakini baadaye utakuwa uko Tarime, na leo leo tunaweza tukashangaa tukakuona upo Dodoma au Dar es Salaam. Huu ni ushahidi tosha kwamba serikali ya awamu ya sita haivumilii uzembe, kwa sababu hii ni nembo mojawapo ya kwamba unachapa kazi. Kwa mazingira haya, hakika spidi na kiwango hiki ni ushahidi wa wazi ambao kama nilivyosema kwamba Uchapakazi wako unawavuta wengine kuona kwamba kama waziri mkuu anachapa kazi kwa namna hii, je, sisi tufanyeje? Sasa kulifanyika matangazo ya uwepo wa mdahalo huu, na baada ya matangazo haya wananchi pamoja na wadau mbalimbali walienda kuuliza, waliendelea kunipigia simu na kuuliza kwamba hiki kinachoitwa mafiga matatu ni kitu gani? Hivyo basi, dhana ya mafiga matatu ulikuwa ni mtazamo uliounganisha vijana wa kanda ya Ziwa pamoja na wanahabari ambao tulikaa chini tukatafakari, tukafikiri kwamba Tanzania hii ni jina, lakini nchi ni sisi wananchi. Tunao wajibu na tunayo fursa na jukumu la kushiriki moja kwa moja mchakato wa maendeleo ya taifa letu. Kwa nini vijana? Vijana ni mawakala wa kweli wa mabadiliko halisi ya maendeleo ya nchi. Taifa lolote linalopiga hatua basi huhusisha uzalishaji nguvu ambazo ni vijana. Hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafiga matatu ni muunganiko uliokuwa unataka kutathmini miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo dhumuni la kuandaa mdahalo huu litajikita katika kumulika mambo yote ambayo tutataja hapo. Hivyo basi, kupitia mdahalo huu tulikusudia kuelimisha jamii, kuishauri serikali na hata kuikosoa serikali kama pale ambapo kuna mambo hayaendi sawa, kwa sababu tunaamini serikali ya awamu ya sita kupitia sheria zake zimeruhusu kwa kiwango kikubwa uhuru wa watu kutoa maoni yao, na ndio maana si chama ama serikali nilivyojaribu kutaka kuwafikia hawakuwa na kipingamizi kuhusu kutoa maoni ya wazi huru juu ya mafanikio ama ushauri kwa serikali ya awamu ya sita. Na tulilenga zaidi kuangalia haswa kwa hii miaka mitatu kimefanyika kitu gani, wanataraji kufanya nini, wapi hawajafanya na wana malengo gani. Miradi mikubwa tumeiona, miradi ya kimkakati ikiwemo SGR, daraja la Busisi, meli MV Mwanza ambayo juzi imezinduliwa. Ukienda Geita ziko hospitali, Musoma kule iko hospitali, Shinyanga wamejenga madaraja pamoja na ufufuzi wa viwanda vikubwa na uwekezaji mkubwa ambao sera pamoja na sheria zinazopita bungeni zimeweza kusaidia angalau kutengeneza mifumo ya ukuaji wa kiuchumi. Katika mazingira hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukaona sasa tuweze kuwakaribisha wanazuoni, intellectuals, kwa sababu nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa anaamini sana katika midahalo. Akiwa Monrovia aliamini kwenye speech yake inasema the intellectual society. Anaamini wasomi ndio msingi mkubwa wa mabadiliko ya kweli katika taifa, na kwamba taifa linapokuwa katika mkwamo hukimbilia kwa wasomi.
Lakini mimi niseme tu, unapotaka kujua kwamba umeendelea au unarudi nyuma ni kuangalia uwezo wako wa utoaji wa huduma au uwezo wako wa zile huduma unazozitoa zinakuwa zimefika kiwango gani. Tunatambua sasa hivi kwenye miradi ya umeme karibia vijiji vyote nchi nzima vina umeme. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo unaona kabisa kwamba kama tunaendelea, kwa sababu huduma zinazidi kuongezeka. Lakini maji tunatambua sasa hivi maji yanatoka Ziwa Victoria na sasa hivi yana mpango wa kufika mpaka Dodoma. Yote haya ni mafanikio makubwa ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi ya elimu yote yameongelewa, lakini mimi naomba niwaambie tu wana Mwanza, najua Mwanza tulikuwa na kiu kubwa sana ya kupata au kuwa na jengo kubwa la kisasa la uwanja wa ndege na hatimaye uwanja wetu wa Mwanza kuwa ni uwanja wa kimataifa. Naomba niwahakikishie tarehe 28 Tumesaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa jengo la abiria kubwa la kisasa, na mpaka Disemba, kwa maelezo ya waziri tuliyokuwa naye, uwanja ule utakuwa unaitwa Mwanza International Airport. Dr. Samia oye!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunachotaka kusema tunapojadili miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaitazama kwenye uhalisia wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaka yangu Tabasamu hapa leo ukimwambia kuzungumzia daraja la Busisi, daraja ambalo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani lilikuwa limetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 40, likiwa limelipwa chini ya bilioni 96. Leo ndani ya miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan daraja limefikia asilimia 85, likiwa limelipwa zaidi ya bilioni 400. Tafsiri yake ni nini? Iko kazi kubwa sana inafanyika kutoka bilioni 80 asilimia 25 kwenda asilimia 85 ikiwa imelipwa zaidi ya bilioni 500. Tafsiri yake miaka mitatu ya Daktari Samia haijaacha kitu kisimame, kila kitu kinaendelea na kila kitu kimeimarika sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna miradi mikubwa ya kimkakati. Jiji la Mwanza limekuwa linahangaika kwa zaidi ya miaka 40 likiwa na tatizo kubwa sana la maji likitumia chanzo kimoja miaka 40 iliyopita.
Okay.
Leo tunapozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao mradi wa maji mkubwa sana pale Butimba ambao umekamilika kwa asilimia 100. Mradi huu utanufaisha watu wa Ilemela, utanufaisha watu wa Nyamagana, utanufaisha watu wa Misungwi, utanufaisha watu wa Magu kupitia Kisesa. Umeigharimu serikali zaidi ya bilioni 900.
Umewahi kusikia Mheshimiwa Msukuma na wabunge wengine wakitoka wakisema kwamba hili linaloitwa Sukuma Gang ni kitu gani? Liliwahi kuwepo, halipo, na nani analileta? Wakakana hicho kitu hakipo. Ni nani anayetengeneza disconnection ya tawala hizi?
Na moja ya jambo ambalo umeliuliza ni swala la Sukuma Gang. Kuna watu walitaka kutengeneza kutafuta vyeo, na watu wengi ambao si waadilifu walitaka kumkosanisha Mheshimiwa Rais na ukanda huu wa Ziwa, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Kanda ya Ziwa tunampenda sana Mheshimiwa Rais kwa ukubwa wake, na Mungu akijalia 25, kama Mwenyezi Mungu atamjalia, wataona ukubwa wa kura zitakazotoka kanda ya Ziwa. Haya yanayozungumzwa ni kitu ambacho sio kweli kabisa. Kwa mfano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa kafanya ziara kanda ya Ziwa kwa ukubwa sana katika kuja kusimamia hii miradi. Hii miradi inayoonyeshwa hapa katika TV inaonyesha kwamba namna gani miradi imesimamiwa. Kwa mfano, darajani tu hapo peke yake Mheshimiwa Waziri Mkuu kisha kuja mara nne, na katika hizo mara nne zote tulikuwa naye sisi wabunge wa kanda ya Ziwa, tunakuja kuangalia huu ni mradi mkubwa sana. Mradi huu ulikuwa katika asilimia 20 na kitu, leo tunakwenda karibu asilimia 90. Leo asubuhi nimepita pale naangalia, zimebakia nguzo mbili tu tuunge, Wasukuma wanaita lelo danieli lelo, yaani tayari ni kwamba inaungana, inakuwa ni meza, inatoka Kigongo Feri inakuja Sengerema. Ni mradi mkubwa, apigiwe makofi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna swala la meli. Mmeona meli hii inayotembea hii imejaribiwa kutembea ziwani. Nimekutana na mzee mmoja anasema alikuwa kule upande wa kwangu kule sehemu, kuna sehemu Sengerema upande wa Kamanga, anasema ameona mlima unatembea ziwani kwa mara ya kwanza, hajawahi kuona kitu kama hiki.
La Sukuma Gang. Hili jambo nadhani leo lifikie mwisho. Wakati wa sakata la Sukuma Gang, wewe mwenyewe unafahamu mitandaoni mimi ndo nilikuwa natajwa kuwa mwenyekiti. Lakini tulisema hili nalo litapita. Na ndugu zangu watu wa kanda ya Ziwa, hatuna namna ya kulikwepa kwa sababu kiukweli kwenye nchi hii sisi kanda ya Ziwa kwenye majority tuko wengi. Na si dhambi kwa sababu sisi tunatimiza ile ahadi ya Mungu kuzaa. Kwa hiyo sisi ni wengi, kila mtu ana hofu na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo baada ya lile tukio kutokea, wale watu wa Sakavyeo waliamua kutengeneza hilo ili waichonganishe kanda ya Ziwa na mama yetu Samia, kwamba pengine aone hatumpendi, atutelekezee miradi, Asitupe viongozi kutoka kanda yetu. Lakini tulimwambia mama, ziba masikio, baada ya muda mchache utawajua Sukuma Gengi ni kina nani, na nadhani nchi nzima inafahamu Sukuma Gengi iko kanda gani. Kwa hiyo sisi huku tuko safi, na hili swala kwa heshima kubwa leo watu wa kanda ya Ziwa liwe limejifuta. Sisi hatuna Sukuma Gengi, sisi tuna Mama Samia ambaye mimi nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Geita. Nilikuwa mtu wa karibu sana na marehemu Magufuli. Hata wakati tukiwa mle ukumbini, wakati marehemu Magufuli ametajwa, mimi nilikuwa nimekaa naye pembeni kama bosi wake, mwenyekiti wa mkoa. Aliniuliza nikachague kanani, nataka kwenda na mwanamke. Walikuwa wanawake watatu pale. Akasema acha niende na huyu Mzanzibari, naona rangi yake inafaa Usukumani, tutashirikiana vizuri. Sasa kwa mimi ninayefahamu, haya yote yamefanyika, hawa watu walikuwa pamoja, sisi hatuna ugomvi na serikali. Hii swala la Sukuma Gengi kutoka kanda ya Ziwa lijifute kuanzia leo. Sasa.
Tumefanikisha ujenzi wa shule mpya 11, vyumba vya madarasa 989, tuna mabweni ya wanafunzi 30, lakini pia tuna nyumba za walimu 12 na matundu ya vyoo 113. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya mkoa wetu wa Mwanza kwa ujumla, ndani ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, shule za msingi zimeongezeka kutoka shule 958 ambazo zilikuwapo mwaka 2020 hadi sasa tuna shule zipatazo 1043, ambayo hii ni sawa na ongezeko la asilimia 85, asilimia 8.1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa sekondari kwa sasa tulikuwa miaka mitatu ya nyuma tulikuwa na shule 275, lakini kwa sasa ziko 332, ambayo hii ni ongezeko ya shule 57 sawa na asilimia 17. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda kwenye utekelezaji wa miradi, iko miradi mikubwa kwa upande wa elimu ambayo imepokea fedha zipatazo bilioni 60 kwa ujumla wake, ambayo hii imegusa maeneo ya miradi ya COVID, tuna miradi ya SEQUIP, tuna miradi ya GPE, ambayo yote haya yameweza kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia kuna ruzuku ipatayo bilioni 23 ndani ya miaka mitatu tayari imeshapokelewa katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa unaendelea kukamilisha vyuo viwili vya ufundi ambavyo ni VETA vyenye lengo la kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu ya ufundi, na vyuo hivi vinajengwa katika halmashauri ya Kwimba pamoja na Ukerewe ambavyo kwa ujumla wake vina thamani ya shilingi bilioni 4.5.
Tukianza na usafiri kwenye maji, wote mnajua kwamba serikali yenu inajenga bandari, tumefufua na zile ambazo zilikuwa hazifanyi kazi, na tumejenga pia bandari kwenye ukanda wa Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Nyasa, na ukanda wa Bahari ya Hindi. Tunajenga meli ukanda wa ziwa hiyo MV Mwanza, na itaanza kazi karibuni. Hii ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mizigo tani 400. Inabeba magari madogo 20 na malori matatu hadi sasa, na ujenzi huu umefikia 94%, na maelezo zaidi yataelezwa. Lakini pia tunafanya ukarabati wa meli ya MV Umoja yenye uwezo wa kubeba tani 1200 kutoka bandari ya Mwanza kwenda bandari za Port Bay nchini Uganda. Lakini tuna ukarabati wa meli ya MT Sangara kule Ziwa Tanganyika, nayo pia inajengwa na sasa imefikia 92%, na tunaendelea pia kuhakikisha kuwa Ziwa Nyasa meli zilizopo ambazo zishajengwa zinafanya kazi na bandari zake zimeimarishwa. Haya yote ni kwa lengo la kuchochea uchumi wa usafirishaji wa njia ya maji. Kwa upande wa reli, nyinyi wote ni mashahidi, reli ya kati inajengwa na tayari kipande cha Dar Morogoro kimekamilika na kimeshafanyia majaribio. Kuna Morogoro Makutopora kinakamilishwa sasa, alafu kuna Tabora, Makutopora mpaka Tabora, mkandarasi uko kazini, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, lakini pale Tabora mpaka Mwanza na baadaye kuunganisha Kaliua kwenda Mpanda, na mpaka tujenge reli ndogo kutoka pale Mpanda mjini Kwenda Kalema chini kwenye bandari kubwa ambayo imetugharimu na Dr. Samia amelipa zaidi ya bilioni 48 pale kwa ajili ya ujenzi wa bandari ile tayari kwa kwenda Kongo. Haya yote ni mafanikio makubwa. Kwa ndugu zangu wana Mwanza, sisi tunaposema tunaimarisha usafirishaji, lakini pia hata sekta ya barabara. Tumekamilisha ujenzi wa barabara zinazokwenda kwenye mikoa. Wako wakandarasi wachache wameshafika zaidi ya 70% wanamaliza barabara kutoka Kibondo kwenda Kasulu na pale Kasulu kwenda Buhigwe. Nikijua kwamba mambo mengi mnayafahamu, utendaji wa rais wetu mnaufahamu, namna ambavyo rais wetu anahamasisha maendeleo kwenye maeneo haya mnajua, na viongozi wa serikali tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais, tupo tunafanya kazi hii. Waheshimiwa wabunge wenzangu, mnapokuwa bungeni mnahamasisha sana swala la uwekezaji na mambo mengi ya ujenzi wa miradi mikubwa, na fedha nyingi zinazokuja kwenye halmashauri zenu zinatokana na maombi ya wabunge kule bungeni, na zinakuja. Kila sarafu mnaiona inakuja huko ni mbunge kaitoa kule akaileta huko kwa bunge la pili ambalo ni baraza la madiwani. Nataka niseme pamoja na mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, msije mkawaacha wabunge wenu, msije mkawaacha madiwani wenu katika kufanya kazi za maendeleo. Waheshimiwa wabunge mko hapa, waambieni wabunge, waambieni wananchi kwamba hizi fedha za miradi hii ni sisi ndio tunachukua kule tunaleta. Kwenye vitu halmashauri si mko hapa mstahiki meya. Waambieni kwamba nyie na madiwani na wabunge ndio wanaoleta kule, alafu na nyie mnasimamia kwa matumizi. Lakini pia ndani za halmashauri, mapato ya halmashauri zenu nyie ndio mnatengeneza na kupeleka. Kwa sababu tunaona mabilioni mengi huko chini.
Tunatakiwa kutembea kifua mbele. Mimi ni mchambuzi wa habari katika vyombo mbalimbali vya kimataifa. Nimefanikiwa kutembea mataifa mengi, lakini huwa nasema wazi, ukiondoa South Africa, Afrika Kusini, ukaondoa nchi kama Misri, ukaondoa nchi kama Algeria, ukaondoa Nigeria ambayo maendeleo yake nayo yana asili asili ya mambo yasiyoeleweka, Tanzania inaweza ikawa inaongoza. Hatutakiwi kuwa na mashaka juu ya hili. Kazi imefanyika, tumeanza kujenga madaraja ambayo yanashindana na ubora na ukubwa na urefu katika Afrika na katika ulimwengu pengine. Yaliyofikirika yawezekani yamewezekana. Kuna daraja la Tanzanite, kuna daraja la Kigongo, na sisi tumeanza kuingia katika ramani na tumeingia tayari katika ramani ya wale waliopiga hatua kubwa. Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye hukumu ya kila jambo, imefikia wakati akamuondosha. Hii sikutaja mikataba ya kigeni ambayo ilikuwa inatusumbua, ambayo alipambana nayo vikali, inatugharimu leo, lakini lazima tuwe na uthubutu. Inatugharimu, tunakwenda mahakamani tunashindwa kutokana na sheria ambazo si zetu, ni sheria zao, na wao ndio walizitunga kwa ajili ya kutunyonya. Lakini kwa hakika tumeonyesha uthubutu wa hali ya juu mno, tumechonga njia na huko tunakwenda kwa viongozi wetu waliopo na wanaokuja mbele ya safari. Na hii haswa ni kwa ajili ya vijana wetu ambao kwenye vyuo na maeneo mengine ambao watakuja kuwa viongozi mbele ya safari.
Sasa hivyo vitu serikali inanunua kutoka katika nchi. Kwa hiyo serikali inapofanya matumizi ya kununua vifaa, ya kununua huduma, inaongeza pato la taifa. Kwa sababu katika pato la taifa vitu ambavyo vinapelekea pato la taifa kuendelea au kuongezeka ni pamoja na uwekezaji, pamoja na wananchi kununua vitu, kwa hiyo tunaita consumption, ukulaji, pamoja na biashara, pamoja na serikali. Kwa hiyo serikali inapofanya matumizi inaongeza pato la taifa, na hilo pato la taifa likigawanywa vizuri linaenda kumsaidia yule mtu wa chini. Kwa hiyo hata vile vipato ambavyo vinapatikana kwa wale wafanyakazi wanavitumia na familia zao. Kama ule mradi usingekuwepo, wasingekuwa na hicho kipato kipata sasa hivi.
Na mimi ni mlezi wa machinga stendi Nyegezi. Mwanzoni sisi wafanyabiashara tulikuwa tunafukuzwa, tunapigwa mabomu, Na wakati stendi tunaingia tulifukuzwa, tukawa tunaambiwa machinga hakuna kuonekana huko. Lakini mama aliposikia hilo alitutetea, mama yetu mlezi wa Shuma, akasema stendi hii ni ya watu wote, sio ya watu binafsi. Kwa hiyo tunashukuru sana mama mlezi kwa kutetea sisi wafanyabiashara ndogo ndogo wa stendi Nyegezi. Mama Samia, tunakupa hongera sana kwa kutetea. Tutakuwa bega kwa bega pamoja na wewe, hatutakuacha wala hatutakupungukia. Tunaomba pia Mama Samia, Mungu amtetee, azidi kumlinda na kumpaka mafuta ili aweze kuwa kuhani mkuu tena wa kuongoza awamu nyingine inayokuja. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Sisi tuko tayari machinga wote kumbeba kuwa mlezi wetu tena na kutuongoza katika nchi ya Tanzania hii. Pia mimi neno moja tu nasema, napenda kutoa kachangizo kadogo, tumsapoti mama yetu kujaza fomu ya kuchagua urais.
Sawa. Huyo kwanza alikuwa anaomba ni machinga, mfanyabiashara mdogo. Yeye alikuwa anashukuru kwenye hilo, ameona afungue alichopata kwenye ile zoezi ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukilifanya mara nyingi la kutaka kumchangia Mheshimiwa Rais fomu. Sasa naona mama naye anatafuta, sijui anatafuta, imepotea. Imepotea.
Ndio inaanza kukusanywa hapa.
Anaanza kukusanya. Haya.
Ila ameanza na ya kwake.
Ameanza na ya kwake. Aha.
Kwa hiyo zinaanza kuchangwa hapa, lakini
Aha.